Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo kuweza kuzifahamu taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi kila mara Tanzania na nje ya Tanzania. Hatimaye the waiting is over. Wale wote ambao walikuwa wanasubiri taarifa njema kutoka kwa wachezaji wawili waliosajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili, nikimzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya aliyesajiliwa wa mwisho, lakini pia Luis Jose Miquissone. Na kwa sasa nakuletea taarifa kuhusiana na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye tayari hati yake ya uhamisho yani ITC International Clearance Certificate imetua nchini Tanzania. Shiza imeweza kufika na sasa Simba wako huru kuweza kumtumia kwenye mchezo wowote kwa namna kocha atakavyoona yafaa, hata kwenye mchezo wa hii leo wa saa 10 wa saa 1 za usiku dhidi ya Polisi Tanzania utakaopigwa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya kitu ambacho pia wana Simba walikuwa wakisubiri kwa hamu kuweza kushuhudia na kuona kile ambacho kimewezekana, ikiwa ni pamoja na mkakati wa namna kocha ambavyo amekuwa akiwakosa baadhi ya wachezaji, na sasa baada ya kona kona nyingi na FIFA kuweza kuwasaidia Simba, na sasa hati imetua nchini kuendana na mikakati yote kufuatwa, taratibu na kila aina ya utaratibu ambao ulistahili kufuatwa kwenye habari hii. Lakini kutua kwa ITC hiyo ya Kichuya kumeibua maswali mengine tena. Vipi kuhusiana na ya Luis ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha dogo la usajili, lakini imetangulia ya Kichuya. Sababu ya kutangulia ya Kichuya ni kwa sababu ya shirikisho la soka la nchini kwao pamoja na club zimeweza kuafikiana haraka, lakini la Luis bado kamati na yenyewe la kufanyia kazi. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa tunaweza pia tukakuletea taarifa kuhusiana na hilo. Na leo kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mwalimu mwenyewe Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kwamba wachezaji wake wote wako tayari kuzisaka pointi tatu mbele ya Polisi Tanzania. Simba itamenyana na Polisi Tanzania uwanja wa Taifa saa 1 za usiku kwenye mchezo wao wa kwanza wa msimu huu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kukutana tangu kupanda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, zungumzia Polisi Tanzania. Sven amesema kuwa makosa waliyofanya kwenye mchezo wao uliopita mbele ya Coastal Union wameyafanyia kazi, jambo linalowapa pia nguvu kuendelea kupambana. Lakini pia ujio wa ITC ama hati ya uhamisho ya Kichuya pia imempa nguvu zaidi ya kuweza kuona kuwa na upana kuweza kukitumia kikosi hicho, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kuwasili. Lakini kocha huyo Sven amesema kuwa makosa ameshayafanyia kazi na ana uhuru sasa wa kumtumia mchezaji, lakini pia alitamani hata kumtumia mchezaji Luis ambaye hajamtumia kwa muda mrefu, lakini ameona na uwezo mkubwa kwenye mazoezi licha ya kibali chake ama hati yake bado haijafika nchini. Kocha wa Polisi Tanzania pia Malale Hamsini amesema kuwa anatambua ushindani mkubwa na anacheza na mabingwa tetezi, hili ama halimpi shida, wanaamini wachezaji wake watacheza vizuri. Timu zote mbili zimecheza jumla ya michezo 18 na leo zinakamilisha mzunguko wa kwanza rasmi kabla ya kuanza kufukuzia kete ya mzunguko wa pili. Simba mchezo wake uliopita ilishinda bao 2-0 mbele ya Coastal Union ya Tanga, huku Polisi Tanzania ikishinda bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania. Kwa hiyo leo ni kindumbwendumbwe cha timu zote hizi mbili zikitafuta rekodi nyingine mpya kuweza kushuhudia nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake kutokana na rekodi, lakini pia kutokana na mchezo utakavyokuwa dakika 90, naamini zitazungumza zaidi kuhusiana na mwafaka wa pambano hili, lakini pia kuendana na kile ambacho kinawezekana kufanyika kunako pambano hili la hii leo. Simba wanaingia kwenye mchezo huu ama mechi hii ya hii leo wakiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya ushindi wa michezo kadhaa mfululizo, ikiwemo ya kule waliocheza Mwanza miwili ambao pamoja na Lions, lakini pia wanaingia kwenye mchezo wakiwa na nguvu ya tofauti, kwa maana wakiwa wanagundua ambao wanajua kabisa wana safari nzuri ya kuwa pale kileleni wakiwa na alama za 47, na hii leo kama watafanikiwa kupata ushindi, Simba wanatimiza alama 50 ambazo zitawapeleka katika mzunguko wa pili wakiwa na jiamini zaidi, lakini pia wakiwa na imani kubwa kwamba huenda wakanyakua ubingwa wakiwa na alama zao ambazo wameanza kuzizungumzia, anazungumzia alama 100. Lakini mchezaji ama Simba na Polisi Tanzania leo saa 1 usiku, mchezaji wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Simba ni Hassan Dilunga. Kwangu mimi, na huyu ndiye mchezaji hatari zaidi kwa Simba.
Hii ya Sven Vandenbroeck ambaye amefunga mabao 5 tangu kuwasili kwa kocha huyo. Polisi wanapaswa kumchunga kwa kweli ama kweli kweli kwa sababu ya aina na namna yake ya kunyumbulika. Lakini mchezaji gani mwingine unadhani anafaa kuchungwa kwenye pambano hili la hii leo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia kama Shiza Ramadhani Yahya Kichuya atapata nafasi ya kuanza, unadhani nani ataanzia nje kwa sababu tayari hati yake ya uhamisho imetua nchini? Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha kwamba una subscribe na mara baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya wala pokea taarifa zote hizi mbalimbali. Baadaye tena tunaweza tukakuletea kuhusiana na hati ya uhamisho ya mchezaji Luis Jose Miquissone ama Miquissone.